Asante sana kwa mafundisho mazuri ambayo tunaendelea kuwa nayo tangu asubuhi. Tumekuwa tukijifundisha, na kwa kweli yule ambaye ameweza kufuatilia kwa makini, najua ya kwamba ameweza kubarikiwa sana katika fundisho ambayo limepita. Ni fundisho ambayo limeweza kuzua utata mkubwa katika ulimwengu wa kidini, si Wakristo peke yao, bali na dini zingine mbalimbali zimetatisika kuhusiana na hali ya wafu. Yaani mtu akifa anaingia katika hali gani? Maana kuna wengine wanaamini ya kwamba kuna chemba ambayo inaitwa purgatory, ambaye mtu akifa akiwa na dhambi kidogo kidogo anapelekwa kwa hiyo store, alafu watu wanamuombea ndiye anaingia peponi. Na tunapoingia kwenye mazishi ama tunapoenda kwenye mazishi, tunasikia maneno mengine ya kustua sana, maana unasikia wenye kuzika na tena ambao wanaozika wapendwa wao wakisema mambo ambaye ni ya kuchangaza sana, ya kwamba tulikuwa tunampenda na Mungu akampenda, muweke mahali pema peponi. Hii ni maneno ambaye yanahitajika kufanyiwa utafiti mkubwa kwa ndugu zetu katika kibinadamu. Waislamu ndio, kama ni Mwarabu angesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yaani ni msiba, kwa sababu hao ndio sasa wameathirika na janga hili, maana wanaamini ya kwamba mtu aliyekufa unaweza ukatoa sadaka alafu Allah na malaika zake wanampelekea. Na ndio huwa tunashangaa huyu Allah ambaye anachukua sadaka kupelekea maiti, huyu ni Allah saburi gani? Sasa nafikiri tunataka tuweze kuingia kwenye somo lingine la pili. Mwalimu wa kwanza abarikiwe sana kwa wale ambao wamefuatilia kwa makini, wameweza kuelewa jinsi Biblia inavyosema katika hali ya wafu. Kuna andiko ambalo limesomwa katika Mhubiri 3:19 la maana sana, ya kwamba pumzi ya kondoo ama pumzi ya inzi, kila kitu ambaye kiko hai kinapumua. Hakuna pumzi ambaye ni mzuri kuliko wa mwingine, zote ni pumzi, na zinapotoka wanarudi mavubini. Na mnyama anavyokufa ndivyo mwanadamu anavyokufa. Lakini wanyama sijawahi kusikia watu wakisema mnyama awekwe mahali pema peponi. Lakini Mungu anasema wote wana pumzi moja, anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu. Kwa hivyo hili ni jambo ambaye kama haulijui ni vizuri kuzama ndani ya Biblia na utapata ukweli, maana hakuna ukweli mbili. Ukweli ni moja tu, ni watu huwa wanadanganya. Ndio naona kuna kweli mingi, maana zote hizo si kweli, ni uongo. Maana ukweli ni moja. Kama watu wangekuwa na ukweli, wangekuwa wanaelewana. Waislamu wangekuwa kanisani ama Wakristo wangekuwa msikitini. Lakini kwa sababu hakuna ukweli, sasa watu wamedanganyika. Ndio naona watu wamefarakana, kila mtu na fundisho yake. Ukiamuka unakurupuka, ukikurupuka unapata wafuasi. Wafuasi wenyewe wanakuwa ni waadhiriwa, wanaamini maneno yako si yaliyoandikwa. Nilishangaa kuona ya kwamba mtu mwanadamu tu pale katika mji wa Western anakuja anasema mimi ndiye Jehova, na nilimtuma mwanangu, tena ni mzee tu ambaye kwanza anagojeka mgongo, baadaye akafa wakasika usiku. Maana hata wao wenyewe wanajua ni waongo. Maana kama angekuwa ni Jehova, kwa nini wamzike usiku? So wangemzika kama jua linawaka. Kumbe hata walijua hata wao ni waongo, Jehova wao muongo. Sasa nafikiri ya kwamba labda watu wageuke, warudie Mungu wa kweli ili waweze kupata afueni. Tunataka tuweze kuangalia faida. Nataka tuweze kuangalia faida ya watu ambao wanauchunguza unabii. Faida ya watu ambao wanauchunguza unabii. Mungu kwanza hana upendeleo. Kuna watu ambao wanafikiria Mungu ni wa kabila fulani ama Mungu ni wa watu fulani. Mungu si wa upendeleo. Zamani Wayahudi walikuwa wanafikiria Mungu ni wao, na wakawa wanafundisha watu lazima mtu atailiwe kama desturi ya Wayahudi ndio aweze kuokolewa. Yaani Myahudi kukaa na mtu wa mataifa, hata kama angekunywa, wakuje watumie kikombe moja, mtu wa mataifa na Myahudi. Yaani Myahudi apate kitu ambaye kimetumiwa na mtu wa mataifa, afadhali aweke vidole kwa mdomo atapike, kwa sababu kulikuwa na uadui mkubwa, wale wakifikiria Mungu ni wao, si wa mataifa. Lakini kuna kitu moja ambaye mtumishi wa Mungu Petro, ambaye ni mwanafunzi wa Yesu, wakati alipoona mafundisho hayo aliweza kusimamisha hoja tena za msingi, na akasema ya kwamba Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Hebu soma kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume 15 Mstari wake ni wa 20 na Matendo ya Mitume 10, nafikiri angalia 28. Ni ya kwamba Paulo, mtu anaitwa Petro aliweza kutoa hoja akasema ya kwamba Mungu hana upendeleo, na Mungu akamletea maono na akamuonyesha ya kwamba hakuna mtu ambaye ni najisi. Kila mtu ambaye analiita jina la Mungu, huyo Mungu anamkubali. Hebu soma tusikie.
10:28 Matendo
Ndio. 34. Soma 34. Asante sana mchungaji.
34.
Ndio.
Petro akafungua kinywa chake
Petero alifungua kinywa chake akasemaje?
akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo.
Nimetabua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Ndio.
35 Bali katika kila taifa
Bali katika kila taifa
mtu amchaye na kutenda haki
yule mtu ambaye anamcha Mungu na kutenda haki, Mungu anamkubali huyo.
atakubaliwa na yeye.
Kwa hivyo Mungu hana upendeleo. Kile ambaye kinahitajika ni wewe, uwe wewe ni wa taifa gani, ukubali kumtafuta Mungu na kufanya ambaye anampendeza Mungu, lazima akukubali. Uwe Mgiriama, uwe Mkikuyu, uwe Mwarabu, Mungu hana upendeleo. Sasa faida ya watu ambayo wanachunguza maneno ya Mungu. Unajua kuna watu wengi duniani wanaodai kwa midomo wanamjua Mungu, wanamtafuta Mungu, lakini kitu ambaye ninataka nikujulishe ni hii. Ni nini kitakujulisha? Ni nini kitaweza kufanya wewe uweze kujua wanaomtafuta Mungu? Wanaomtafuta Mungu huwa wanampea Mungu nafasi ama wanachukua nafasi zao kwa ajili ya kutafuta maagizo ama yale ambayo Mungu ameyasema. Na tulipokuwa tunasoma Biblia asubuhi na tulikuwa tunachunguza habari za Biblia, tulipata ya kwamba Mungu alichagua manabii. Mungu alichagua manabii, na manabii yale maneno walikuwa wanayasema hayakuwa yao, yalikuwa ya Mungu. Kwa hivyo kama Mungu alinena na manabii wakaandika maneno ya Mungu, tunahitajika kuchunguza vitabu vya manabii. Na ndio naona Biblia inapozungumzia hawa manabii, unapata ya kwamba Isaya anamzungumzia nabii mwingine, Yeremia anamzungumzia nabii mwingine, Danieli anamzungumzia nabii mwingine, Yesu anamzungumzia nabii mwingine. Maana ukisoma katika kitabu cha Danieli 9 mstari wa 2 utaona Danieli anasema kwa kuvisoma vitabu vya nabii Yeremia. Kwa hivyo Danieli katika wakati wake alichukua muda kwa ajili ya kuchunguza unabii. Yesu naye wakati alipokuja anasema ya kwamba maneno ambayo yalikuwa yameandikwa na nabii Isaya lazima yangetimia, na vile vile akasema ya kwamba kuna chukizo la uharibifu limenenwa na nabii Danieli. Unaona? Kwa hivyo Yesu si ati ya kwamba kitabu cha nabii Danieli hajasoma, anasoma na ana habari zake. Na si ati ya kwamba Yesu hajasoma kitabu cha Isaya, alisoma na ana habari zake. Lakini leo lazima tujiulize, ni faida gani ambayo tunaweza kupata tutakapokuwa wenye kuchunguza unabii? Maana hata kumngojea Yesu kurudi lazima uweze kuchunguza unabii, maana kuna maneno ambayo yalitabiriwa yatakayetujulisha kurudi kwake Yesu. Kurudi kwake Yesu, kuna njaa, kuna matetezi ya vita, kuna tauni, yani magonjwa ya kuambukizana na mambo mengi ambayo tunaona na tunaendelea kuyaona, yani yanaendelea kutimiza unabii ambao ulikuwa umetabiriwa. Lakini nataka tuweze kuanzia kitabu cha Mwanzo, tuje polepole, tuje polepole, alafu tutakuja kuelewa ni umuhimu gani wa somo la siku ya leo. Na kabla hatujaenda kwenye kitabu cha Mwanzo, ningetaka niweze kuchukua watu kadhaa ambao hawakuwa Wayahudi. Maana Biblia ambayo tunaisoma leo, waliokuwa wamekabidhiwa vitabu hizo ni Wayahudi. Wayahudi ndio walikuwa kabila ambaye Mungu amewachagua. Kwa hiyo vitabu walikabidhiwa wao. Na wakati Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, Biblia inasema ni zamani za mfalme Herode. Sasa wakati Yesu anapozaliwa, kuna mamajusi wa mashariki. Kuna mamajusi wa mashariki. Hawa mamajusi wa mashariki walipokuja waliona nyota, na walipoona nyota waliingia Jerusalem na wakauliza, ako wapi yeye aliyezaliwa? Ako wapi yeye aliyezaliwa? Hawa watu ambayo walikuwa Jerusalem hawakujua ya kwamba tayari Mesia ama Masihi ambayo walikuwa wanamngojea.
Maana kule Yerusalemu walikuwa wanamngojea Masihi azaliwe, lakini hawakujua wakati ambao amezaliwa Mwokozi. Mpaka mahali Mwokozi alienda kuzaliwa, alienda kuzaliwa huko nje, mahali ambapo wanyama wanakulia, na katika manyumba makubwa ambaye alikuwa pengine angepelekwa pale azaliwe, yalikuwa yamekaliwa na watu ambao wanajifanya wanamjua Mungu na kumbe hata hawajajua wakati Masihi atakapozaliwa. Lakini hawa mamajusi wa mashariki waliweza kuona nyota na wakauliza, amezaliwa wapi? Wakaulizwa, kwa nini mnauliza hivyo? Wakasema, kwa maana tuliona nyota yake. Swali ambao unaweza kujiuliza ni hii: hiyo nyota walijuaje ni yake? Hiyo nyota walijuaje ya kwamba inasema amezaliwa? Lazima kuna mahali nabii alikuwa ameandika. Kwa hivyo wakati nyota ilipoonekana, unabii ukawa umetimia. Na ndio mimi huwa na challenge Waislamu, nina challenge Waislamu kwa sababu kuanzia Qur'ani Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas hakuna utabiri ambao umetabiriwa kwenye kitabu hicho alafu katimia, hakuna. Lakini Biblia kuna utabiri ambao umetabiriwa na manabii zamani, lakini ukaja ukatimia katika wakati ambao kwanza umeenda sana. Hapa tunaona wanauliza ako wapi yeye amezaliwa, kwa sababu tumeona nyota. Hii nyota ilikuwa imetabiriwa zamani, na kuna nabii alikuwa amesema wakati atakapozaliwa Masihi, wakati Masihi atakapozaliwa na itaonekana nyota ikitokea katika Yakobo. Hebu nisaidie Hesabu 24 mstari wa 17, utapata ya kwamba unabii huo ni unabii ambao ulikuwa umetabiriwa, na wakati ulipotimia waliokuwa wameusoma waliweza kuelewa jambo husika lilikuwa limetabiriwa na limetimia. Kwa hivyo ndani ya Biblia kuna unabii ambao umetimia vizuri ambao huwezi ukauliza. Lakini leo unabii ambao umetimia ndio manabii wa uongo wanautumia kwa ajili ya kusema ni wao. Hiyo ndiyo mada kubwa leo. Soma andiko.
Hesabu 24:17.
Ndiyo.
Namuona lakini si sasa,
Ninamuona, ninamuona lakini si sasa.
namtazama lakini si karibu.
Ninamtazama, ninamtazama lakini si karibu.
Nyota itatokea katika Yakobo.
Unaona hapa nabii anatabiri, anasema ninamuona lakini si sasa, ninamtazama lakini si karibu, nyota itatokea katika Yakobo. Kwa hivyo hawa mamajusi wa mashariki walipoona ile nyota wakajua unabii huo umetimia, Masihi amezaliwa. Na ni kweli wakati walipoenda Yerusalemu walipata kwa kweli amezaliwa. Kwa hivyo unabii huo haukuwa unabii wa kukurupuka, huo ni unabii ulikuwa wa kweli na ulitimia. Sasa pinga leo useme ya kwamba unabii huo haukuwa kwa kweli. Huo ni unabii ulikuwa wa kweli. Na ninasema ya kwamba leo hakuna mtoto atakayezaliwa, ama leo kuja utuambie kuna nyota imeonekana. Unabii huu saa hii haufai kutumiwa na mtu yoyote, maana unabii huo tayari umetimia na mtoto alizaliwa na Masihi alizaliwa.
Amen.
Sasa kuja leo useme ya kwamba ni wewe umetabiriwa hapa, wewe utakuwa muongo na baba wa uongo. Sasa tunapokuja katika manabii tunapata ya kwamba kama nabii Isaya anasema, tazama bikira atachukua mimba, katika kitabu cha Isaya 7:14, na atazaa mtoto mwanaume na jina lake ataitwa Imanueli. Kwa hivyo kumbe huyu mtoto atakayezaliwa atazaliwa na mwanamke bikira. Biblia tunaposoma kitabu cha Mathayo 1:21 kuendelea, tunapata ya kwamba kuna mwanamke bikira ambaye jina lake anaitwa Mariamu, alimzaa mtoto mwanaume ili unabii wa Isaya utimie. Biblia inasema ndio neno lililo neno na nabii litimie. Kwa hivyo kumbe leo hatuwezi kumngoja mwanamke atimize unabii huo. Tayari ni unabii ambao umetimia, maana mwanamke bikira ambaye ni Mariamu, Waislamu wanakubali, Wakristo wote wanakubali. Sasa akija mwanamke tu akurupuke aseme ya kwamba unabii uliokuwa umetabiriwa na nabii Isaya mimi nimekuja kutimiliza, tutajua mwanamke muongo huyu, maana anatumia unabii ambao tayari umetimia. Kwa hivyo watu ambao wanachukua vitabu za manabii wanachunguza usiku na mchana hawataweza kudanganywa. Na ndio Biblia inasema ya kwamba unabii ni taa ya kuamilikia watu wa Mungu. Watu wa Mungu ambaye wanachunguza vitabu za manabii hawezi kutoka from nowhere uje uwadanganye. Lakini watu ambao hawasomi unabii, unapata ya kwamba mtu anakuja na maneno ya kudanganya yenye ameitengeneza akaweka kachumbari na roiko, anapata wafuasi wengi. Ni wafuasi ambaye ni bububu.
Yaani wafuasi ambao wanaamkaga tu, kazi yao ni kuenda kazi, kazi yao ni kucheza, kazi yao ni kukula, hawana nafasi ya kuchunguza maandiko, hawana. Na Yesu akasema watu wangu wanapotea kwa kutokujua maandiko. Watu kama wangekubali kujisomea na kuchunguza unabii wa Biblia, hakuna mtu hata mmoja angepotea. Lakini kwa sababu watu wanategemea akili zao wenyewe, hisia. Yaani mtu akija afanye miujiza, asome Biblia, apindue mguu juu mguu chini, wewe unakuja unasema huyu ndiye nabii amekuja. Hebu niulize hivi, ndugu yangu naye nisikiliza, tunachunguza faida ya mtu ambaye anausoma unabii na kuelewa unabii. Soma kitabu kinaitwa Petero wa pili 1:19. Tulikuwa tumesoma asubuhi, tunarudia tena masaa haya ya kwamba nasi tuna lile neno la unabii. Kwanza andiko hili nasema nasi, kuna watu mahususi, si watu wote. Hata duniani useme ya kwamba watu wana neno la unabii, lakini kuna watu maalum, kuna kundi dogo ambao liko na neno la unabii. Tena hilo neno la unabii wanasema ya kwamba liko imara, hawafuati hadithi za kutunga. Katika kitabu ya kuanzia 16 hauwezi ukaja na ukawakurupukia maneno. Yaani wewe ukuje na hadithi zako za kutunga, ukatunga ukatunga ukatunga, nitakuja kuonyesha watu waliotunga. Alafu vile wametunga wako na wafuasi wengi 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 ambao ni wenye kudanganywa. Tunasema kwa lugha ya Kiswahili ni bububu. Yaani watu ambao hawaelewi wala hawajui. Soma hiyo.
Petero wa pili 1 kuanzia 16.
Ndiyo. Soma 16.
Maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu
Hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa uwerevu.
tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo.
Basi simama kwanza hapo. Kwanza hata mimi ninaongea na mtu anayenisikiliza aliye na akili timamu. Usikubali hadithi za kutungwa. Mtu anapokuambia kitu, muulizie na akupe ushahidi wa kutosha, ili ukikubali ukubali akiwa na ushahidi. Si ati wewe tu akurupuke tu maneno wewe ukubali. Hauulizi inaandikwa wapi. Lazima uulize imeandikwa wapi. Tena uingie kwenye maandiko kama hayo uangalie ni kweli ni yeye imetabiri ama ni mtu mwingine ametabiri. Nitakuonyesha kwa mfano kama leo nimesoma vitabu nyingi ambazo zimeandikwa na wanachuoni wa Kiislamu na Wakristo wengine ambao wanadai katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, tutaenda kuangalia ya kwamba Nabii Muhammad ndiye ametabiriwa pale. Wengine nao pia nitakuonyesha wanaosema wametabiriwa. Yaani leo tuko na manabii wanaodai wametabiriwa kwenye Kumbukumbu ya Torati. Lakini kabla sijaenda hapo, soma sasa mstari wa 18 wa 19 hapo hapo.
16 9 inasema nasi tuna lile neno la unabii
19. Ndio. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi,
lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka.
kama mwafanya mpaka basi. Kwa hivyo kumbe unabii ndiye taa ya kuamilikia watu wa Mungu. Chunguza unabii. Unapochunguza unabii, hata vile unaposikia kwamba siku ya Kristo inakuja kama mwizi, haitakuja kama mwizi kwako. Inakuja kama mwizi kwa watu ambao hawachunguzi unabii. Lakini watu ambao wanachunguza unabii wataweza kuelewa muda ambao Kristo atakuwa amekaribia kurudi. Wakati matokeo yatakuwa yanatokea, haitakuwa yenye kuwatisha. Watakuwa wakijua ya kwamba hii ndiyo mwanzo ama ndiyo dalili ama ndiyo nafasi ya kuwajulisha ya kwamba Yesu ndiye anayekuja. Kwa maana unajua huwezi kuwa na mke ambaye ana mimba tena amefika mwezi wa 9 tena uone ya kwamba anateseka, alafu anze kwenda kumnunulia panado. Utamnunulia panado wakati unajua ya kwamba muda wake wa kuzaa umefika. Kama wakati wake umekuzaa umefika, sasa atapata afueni wakati atazaa. Si ukamnunulie panado kwa duka. Ni kuzaa atazaa. Sasa mimi nauliza hivi, ni lazima tuweze kuchunguza unabii, maana unabii tukiuchunguza kuna matokeo ambayo yatakuwa yanatokea, alafu haitatutisha. Tutajua ya kwamba haya lazima yatokee wakati Yesu amekaribia kurudi. Kwa hiyo faida ya watu ambao wanachunguza unabii inakuwa ni taa ya kuamilikia. Hebu enda 18 18 15 Kumbukumbu ya Torati.
Hapa kuna kitabu ambacho kinatumiwa na manabii wa uongo akiwemo Muhammadi na mwingine ambaye hanyoi ndefu, anakula pesa ya kinyozi. Hebu soma hiyo.
18:15, kitabu cha Kumbukumbu ya Torati inasema, Bwana Mungu wako
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Bwana Mungu wako
atakuondoshea nabii
anakuondoshea nabii
miongoni mwa ndugu zako
miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi.
kama nilivyo mimi, msikieni yeye, msikilizeni yeye.
Basi hapa kuna nabii ambaye ametabiriwa na Musa. Musa anasema kuna nabii atakayetolewa na atakuwa mfano wa Musa na watu wamsikie huyo nabii. Waandishi wa Kiislamu wakasema ni Muhammadi, waandishi wa Uori wakasema ni Uori, na wale wengine ambao wanatumia unabii huo. Lakini Biblia iko clear katika unabii huu. Si jambo ambaye la kushida tukipapasa papasa. Watu ambaye wamesoma wanajua ya kwamba huu unabii umetimia tena kwa taratibu sana. Kwa nini? Yohana 5:46. Yesu wakati alipokuja aliutumia unabii huu akasema, Musa alitabiri habari zangu. Musa alitabiri habari zangu. Kwa hivyo kama Musa alitoa unabii wa nabii atakayekuja, hauhusiani na Uori, hauhusiani na Muhammadi, wala hauhusiani na manabii ambao wanatumia unabii wa Biblia. Hapana. Lakini unabii huo unamuhusu Yesu. Hebu soma.
Kwa maana kama mngelimwamini Musa,
Yesu, haya ni maneno ya Yesu, sio yangu mimi. Na kama mngemwamini Musa na mngeniamini pia na mimi.
mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu,
Unaona, Yesu anasema kwa sababu yeye Musa aliandika habari zangu. Kwa hivyo yule nabii ambaye Musa amemtabiri, mfano wake Musa, huyo ndiye anaitwa Jesus Christ. Haitwi Uori, haitwi Muhammadi, lakini Waislamu tayari washadanganyika. Watu wa Uori tayari washawadanganyika. Shida yao si kwa sababu hawana akili, si shida yao si ati ya kwamba ni wazimu, ni kwa sababu ni wavivu kusoma. Hebu nipe 5:11 Waibrania. Hiyo ndiyo shida ambayo iko na watu wa dunia hii. Ninawatumia Uori na Muhammad kwa mfano. Maana kuna wengi sana wa saburi hiyo wanaochukua Biblia wanatumia vile wanavyotaka wao kwa ajili ya kupitisha mambo yao. Hebu soma hiyo.
ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake,
Ambaye tuna maneno mengi ya kusema katika habari zake
na ni shida kuyaelewa, kwa kuwa mmekuwa wavivu,
na ni shida kuyaeleza, na ni shida kuyaeleza. Kwa sababu gani?
wa kusikia.
Unaona, kuna watu ambao ni wavivu tu wa kusikia. Ukimpea jembe alime, analima anamaliza. Ukimpea kazi afanye, anafanya. Lakini kusikiliza maneno ya Mungu ni mvivu. Na ni wamejaa watu kama hao. Mtu ni mtu ambaye yeye anafanya kazi zote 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 zote, lakini kusikia maneno ya Mungu ni mvivu. Kama wewe hautaki kusoma, basi sikiliza. Kama hutaki kusikiliza, basi soma. Na ukisoma hautadanganyika mpendwa. Sasa hawa wanasema yule nabii aliye mfano wa Musa, aliyetabiriwa na Musa ni Uori ama ni Muhammad? Yesu naye anasema Musa alinena habari zangu. Wakati ambapo Filipo mwenyewe alipomuona Yesu alisema huyu ndiye aliyeandikwa na Musa, Yohana 1:45. Sasa hii ni maana ya kwamba unabii ulitimia na unabii ulikuwa umetabiriwa. Sasa hatuhitaji leo mtu kutuambia nabii kama Musa ni mimi, hatuhitaji. Lakini kuna watu wanaambiwa leo mimi ndio nabii mfano wa Musa, wanasema kwa sababu hawajasoma. Wao kazi yao tu ni kukaa. Yaani Yesu anasema ni kondoo na kondoo wanaongozana. Unajua, usije ukaweka tumaini lako kwa mwanadamu. Ni vizuri ujinunulie Biblia, ni vizuri ujisomee Biblia, maana watu ambao wanatumia Biblia leo kuna wengi sana ambao ni mikora na ni waongo. Hebu soma.
Yohana 1:45 inasema, Filipo akamwona Nathanieli
Ndiyo. Inasemaje? Filipo akamuona Nathanieli akamwambiaje?
akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati
Tumemuona yeye aliandikwa na Musa katika Torati na manabii.
na manabii, Yesu mwana wa Yusufu,
Yesu mwana wa nani? Kumbe yule aliyetabiriwa na nabii Musa anaitwa Yesu nani?
mwana wa Yusufu,
Anaitwa Yesu mwana wa nani? Ndiyo.
mtu wa Nazareti.
Kumbe hawa wakati walipomuona Yesu Na wakamfananisha na unabii wa Musa. Walijua yule aliyetabiriwa na Musa tayari amekuja, ndiye huyu. Kwa hivyo kuna nabii ambaye dunia ilikuwa inangojea, tena anaitwa nabii mkubwa. Sijui kama kuna mtu ambaye ako na King James Version.
Niko nayo.
Uko nayo?
Ndio.
Hebu nisomee Luka 24:19. Maana leo unasikia kwamba kuna mtu anasema ya kwamba mimi ndiye mighty prophet. Ni kweli kuna nabii mkubwa ambaye dunia inamngojea, na dunia ilikuwa inamngojea, maana ametabiriwa. Kuna nabii mkubwa, maandiko yamemtabiri. Sasa leo mtu ambaye ni Owuor anasema ya kwamba mimi naitwa mightiest prophet. Haiwezekani kamwe mwanadamu kama huyo akawa mighty prophet, haiwezekani. Maana nabii mkubwa aliyekuwa ametabiriwa. Hebu soma kitabu kinaitwa soma hiyo 24:19 Luka, kitabu cha Kiingereza, King James Version. Soma.
24:19.
Ndio.
Inasema, and he said unto them,
Nasemaje? And he said unto them, what things?
what things? And they said unto him, concerning Jesus of Nazareth,
Ndio. Concerning Jesus of Nazareth,
which was a prophet,
you at we
which was a prophet mighty,
which was a prophet mighty.
mighty indeed,
Kwa hivyo yule prophet mighty indeed anaitwaje?
Jesus of Nazareth.
Lakini leo tukiuliza watu wa Kenya ama watu ambao wanamfuata Owuor, watasema ya kwamba Owuor ndiye mighty prophet indeed.
Prophet.
Wakati Biblia inasema ya kwamba yule prophet mighty indeed Jesus. Maana Biblia imetabiri prophet mighty atakaye kuja, watu wanamgojea. Angalia Yesu wakati alipokuwa pale katika mto, akapatana na mwanamke pale kwenye mto pale. Wakati yule mwanamke alipoangalia, alikuja akajua ya kwamba kumbe huyu ndiye yule mighty prophet, ama huyu ndiye yule nabii ajaye duniani. Dunia imemgoja. Soma 4:24 na hapana. 4:20 na ngapi? 4:20 na acha niweze kuangalia kidogo, 21 nafikiri. Kitabu cha Yohana 4:34 nafikiri. Hebu niangalilie hapo kidogo, 4:42, 42. Yohana 4:42 ni ya kwamba huyu Yesu ambaye alikuwa ametabiriwa na manabii, yeye ndiye mighty prophet indeed, ndiye mighty prophet. Lakini leo watu wanadanganywa ya kwamba mtu fulani ambaye amezaliwa, mtu fulani ambaye anahubiri, yeye anaweza akaitwa mighty prophet of God. No, mighty prophet indeed ni Jesus Christ. Soma hiyo
Yohana 4:42 inasema, and said unto the women.
42. Unasemaje? Aha, soma Kiswahili.
Kiswahili, Yohana 4:42 inasema,
Ndio. Ndio. Unasemaje?
wakamwambia yule mwanamke,
Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini
sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu,
na wala si kwa sababu ya maneno yako tu,
maana sisi tumesikia wenyewe,
maana sisi tumesikia wenyewe
tena twajua ya kuwa hakika
na tena tumejua ya kuwa kwa hakika
huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Kwa hivyo yule ambaye ni Mwokozi wa ulimwengu, yule ambaye ni nabii mkubwa wa dunia ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, wala si mwingine yeyote anayedai majina kama hayo. Maana Biblia ilikuwa imetabiri ya kwamba atakuja. Kuna yule ambaye dunia ilikuwa inamgoja, manabii walikuwa wanamtabiri. Ndio na Biblia katika kitabu cha Mwanzo 49 mstari wa 10, lazima angetoka katika nyumba ya Yakobo, angetoka katika nyumba ya Yakobo, tena katika kabila ya Yuda. Si ati ya kwamba angetoka katika nyumba ya Ishmaeli, hapana. Lazima angetoka katika nyumba ya Yakobo, katika kabila ya Yuda. Soma hiyo.
49:10 Mwanzo, fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda,
Ndiyo. Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda.
wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye
Aha. Hata atakapokuja yeye mwenye milki, ndiyo,
mwenye milki, ambaye mataifa watamtii,
ambaye mataifa watafanyaje?
watamtii.
Unaona, huyu si nabii wa taifa moja. Huyu ni nabii ambaye lazima mataifa yote watamtii. Ndiyo Biblia inasema ya kwamba mighty prophet indeed, ni nabii mkubwa wa Mungu.
Hakuna nabii mwingine mkubwa kama huyu. Unaona eh? Lakini leo watu wanachukua unabii huo, wanadai ni wao. Wanachukua unabii wa Biblia, wanadai ni wao. Sasa ninakwambia wewe uepukane na watu kama hao siku hizi za mwisho. Maana utadai ya kwamba unaongozwa, kumbe unapotoshwa. Na ni watu wengi ambayo watapotea, si kwa sababu hawakuenda kanisa, si kwa sababu hawakutoa sadaka, si kwa sababu hawakutoa zaka, ni kwa sababu waliongozwa na watu waongo waliotumia unabii wa Biblia wakiwa wanataka kujitajirisha wao. Wewe waangalie, wanakuja wakiwa maskini maskini, dakika kidogo ni matajiri wakubwa.
Mm. Mm.
Na wametumia tu Biblia, wakatumia manabii unabii wa uongo, wakajifanya ni wao wametabiriwa, na kwa sababu wanadanganya vipofu wa vipofu, sasa ndio unaona vipofu wanaendelea kutajirika, kukua masikini, na wao wanaendelea kutajirika.
Mhm. Mm.
Kama kuna mahali ambapo unajua wamekuja kugundua ya kwamba ukitaka kutajirika wewe danganya maskini. Maskini ndio wenye pesa, maana ndio wenye kudanganyika tu haraka. Wakidanganywa wamerogwa, wanakuja kwako na pesa watabirie. Wanakuja kwako na pesa ili watabirie. Na ni kwa sababu watu wamekataa kuuchunguza unabii wa Biblia ndio waweze kujua ya kwamba mnabii wa Mungu wa kweli ana vigezo gani. Biblia tu ndio inaweza ikakujulisha huyu ni nabii wa uongo, huyu ni nabii wa kweli, kwa sababu vigezo ziko pale. Kwa nini usichukue pesa badia uende ukanunue naye kwa duka, ukijua ya kwamba utakamatwa? Unaangalia pesa badia na huwezi kuangalia nabii wa uongo. Ni vizuri hata nabii wa uongo umwangalie, maana Biblia inataja ya kwamba watatoka na watakuja, na kweli wako. Sasa watu ambao wanachunguza unabii wana faida kubwa, kwa sababu hawawezi wakadanganyika. Kwa mfano, hebu nisaidie, kitabu kinaitwa Malaki 4:5. Hii Malaki 4:5 wametumia wote. Wametumia wote. Juzi pale hapa kunaitwa Meru, kumekuja mtu mmoja anasema ya kwamba sasa hapa kuna manabii wawili, Elia na Musa. Na Owuor anadai ya kwamba yeye ndiye hao manabii wawili. Maana Owuor anadai yeye ndiye Elia na Musa. Yaani manabii wawili katika Ufunuo 11 ambaye inakuja hapo saa hii. Ni ya kwamba yeye anadai yeye ni manabii wawili. Sasa yule amekuja kumkosoa Owuor, akamwambia wewe Owuor, wewe lazima uwe wewe ndiye Elia na mimi ndio niwe Musa. Kwa hivyo wewe kazi yako imeisha.
Hata Israeli.
Wewe enda Israeli. Unaona? Amekuja akamkosoa Owuor, naye Owuor kwa sababu asha yake ishaiva, hawezi kutaka huyu, maana huyu anakuja kumharibia.
Uh-huh. Yes.
Maana saa hii Owuor ni bilionea.
Wow.
Ile nyumba ambayo anakaa leo, anakaa nyumba ya bilioni 23. Na amekuwa na miaka 10 tu wakati aanze. Yaani mama, ukitaka kutajirika wewe uliza Owuor alianzaje,
Hey. Hey.
uone kama hautakuwa tajiri.
Mm.
Tena tajiri mkubwa, kwa sababu watu walikataa kusoma, wanataka Mungu wasiyemjua.
Mhm.
Na kama wewe unataka Mungu ambaye unamjua, anapatikana kwenye maandiko, amejidhihirisha, utamjua. Na haihitajiki uende mahali fulani ndio ukuje ujue Mungu wa Biblia. Unahitajika wewe uende kwa duka, ununue Biblia ya lugha yako, uingie kwa nyumba, upige magoti, uombe, usome, utaelewa. Sasa watu wanachukua, mtu anakuja anawadanganya. Hebu soma hiyo Malaki 4:5. Watu wanakuja wanasema ya kwamba mimi ndio Elia, nimetabiriwa ya kwamba wakati Yesu atakaribiria kukuja, kuna Elia atatangulia atakayetengeneza njia ya Bwana. Sasa Owuor leo anatengeneza njia ya Bwana. Alafu anahubiri kitu inaitwa secret rapture. Secret rapture. Hata saa hii amesema dunia inaisha tarehe 14 mwezi wa 4.
Oh my.
Anangoja. Anasema ya kwamba saa hii vile kumekuja corona duniani, watu ambao hawajamwamini Owuor watabaki duniani wakiteseka, lakini tarehe 14 mwezi wa 4 watu wa Owuor watakuwa mbinguni.
We.
Mwaka gani?
We.
Mwezi mwaka huyu huyu.
Ah.
Si ni juzi, ni kesho
Ni kesho kutwa.
Ni kesho kutwa. Ni kesho kutwa tunangoja.
kutwa. Kumebaki siku mbili.
Tunangoja siku mbili.
Ishe.
Siku mbili ndio tunangoja dunia iishe.
Ah.
Wakiwa wanadai, yani ni watu ambaye wanasema sumu ni bukumu ni umuyun.
Ai.
Vipofu, visiwi.
Watu ambao hawajielewi. Asoma maandiko.
Malaki 4:5.
Ndiyo.
Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii
Angalieni, nitawapelekeeni Eliya nabii
kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya.
iliyo. Basi kwa hivyo kuna siku ya Bwana iliyo kuu na kuogofya ambaye Mungu anasema nitawapelekea Eliya nabii. Kwa hivyo unabii huu sasa wamekuja manabii wanaoutumia saa hii. Hata kuna jamaa fulani yako Tanzania anajiita Nabii Elias. Nabii Elias ametoka ni Muislamu, lakini anasema yeye ndiye Nabii Eliya. Sasa anadanganya watu, hata amesema corona ndio 666 na anaifanya hesabu yake hapo ya kiajabu.
Eh, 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 wako.
Sasa hawa manabii watadanganya watu wengi sana wasiosoma. Wewe fuata Nabii Eliya yule Muislamu na utapotea, maana huyo ni muongo, si mkweli. Hata unabii huo wake wa kusema 666 ni corona ni uongo. 66 si corona. Hapana. Si corona.
Hata hesabu haingii.
Ati jina corona analihesabu namna hii, anaweka jina corona alafu anaanza kufanya mahesabu yake hapo, analeta 66 hapo.
Eh,
Na watu wako hivyo. Hata hiyo video imeenda kwa mitandao, sijui nani hajatuma.
mingi sana.
Watu watadanganyika siku za mwisho kwa sababu ya uvivu wa kusoma na kusikiliza maneno ya Mungu.
Mm.
Sasa hapa kumetabiriwa nabii Eliya atakaye kuja. Ni kweli ametabiriwa. Haufai kutumia akili zako ama kutegemea mtu atumie akili zake akwambie Eliya ni nani. Lazima utumie maandiko, uangalie ni nini ambaye kinaweza kujulisha watu kama huyu Eliya amekuja ama Eliya hajakuja. Tunamuuliza Yesu sasa. Wewe Yesu, unabii huu unaujua?
Mhm.
Na kama unaujua, ni Uori, ni Muhammadi ama ni yule Muislamu wa Tanzania? Nisaidie 17:9 hadi 13 Mathayo. Yesu anamaliza hiyo kesi mara moja.
Mhm.
Sasa wewe ukuje uniambie haya maneno ya Yesu yakiwa yameenda kinyume na hawa mabwana, yule ambaye amedanganya watu ni Uori, ni Muhammadi ama ni huyu Eliasi ambaye yuko Tanzania? Soma hiyo.
17:19 inasema, kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakisema, mbona sisi hatukuweza kumtoa?
Ndiyo. Nasemaje? Waha. Wakisemaje? Unasema nini?
17:19 Mathayo 9.
17:9.
Na walipomuona na walipokuwa wakishuka mlimani,
Walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akisemaje?
Yesu aliwaagiza akisema, msimwambie mtu yoyote habari ya maono hayo,
Nisimwambie mtu yoyote habari ya maono hayo,
hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu.
hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu.
Wanafunzi wake wakamuuliza
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisemaje?
wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza?
Hey, unaona hii swali Yesu amekabidhiwa na wanafunzi. Kwa nini waandishi wanasema Eliya atakuja kwanza? Mwandishi ambaye alisema Eliya atakuja kwanza ni Malaki. Sasa Yesu lazima angejibu hii swali. Eliya ameandikwa atakuja kwanza. Teremka chini.
Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza,
Yesu akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote, ila nawaambia.
naye atatengeneza yote. Ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue.
Aha. Kumbe Yesu wakati alipokuwa duniani, Eliya ameshafanyaje?
Amekwisha kuja, lakini wakamtenda yote waliyotaka.
Teremka chini. Ndiyo.
Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuaenda kuteswa kwao.
Hey. Ehe.
Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa
Hey. Hapo nataka urudie vizuri. Ndipo wale wanafunzi.
ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema nao habari ya Yohana Mbatizaji.
Ehe. Kumbe wanafunzi wa Yesu wanajua Eliya aliyetabiriwa ni nani?
Ni Yohana Mbatizaji.
Wakifufuka leo wapate uoni, watamkubali?
Hapana.
Sasa ya kwamba Eliya aliyekuja si Uori, si Muislamu wa Tanzania, si Muhamadi wala mtu yeyote atakayetumia unabii huo. Ukiona mtu anatumia unabii huo akidai ya kwamba yeye ndiye Eliya aliyetabiriwa na maandiko, huyo mtu ni muongo, epukana na yeye. Shida kubwa ni wewe hujasoma maandiko. Shida kubwa ni wewe haujachunguza unabii. Na ndio naona leo Waislamu wameshindwa kuelewa kifo cha Yesu msalabani.
Wanasema wamakataruhu wamasarabuhu walakini subiha lahum. Yaani ati ya kwamba Yesu hakufa, Yesu hakusulubiwa. Ni mtu mwingine alisulubiwa, sio Yesu. Wakati manabii walitabiri kifo cha Yesu kwa utaratibu na unabii huo ukatimia vizuri, Yesu akaja akakuoti unabii huo, akasema yamekuwa hii ndio unabii utimie, yamekuwa hii ndio unabii utimie. Masaa na wakati na muda haitoshi kwenda huko. Nataka niende kwenye pointi, kwenye pointi, kwenye pointi. Alafu wewe na wewe uende ukasome, ujue ya kwamba utapotea si kwa sababu ya kunywa chang'aa, ya kuacha chang'aa ama kukunywa chang'aa, ni kwa sababu ulipoacha chang'aa, ulipookoka bado ulikaa haukusoma. Wokovu ni kwa watu ambao wanauchunguza usiku na mchana. Usilale. Tunaishi katika nyakati za mwisho. Wewe usikubali mtu akukurupuka maneno, yachunguze maandiko na utabarikiwa. Sasa ni hivi ya kwamba kumbe Eliya aliyetabiriwa na maandiko, kumbe sio hawa ambao wanaongea, bali ni Yohana Mbatizaji. Juzi nilisikia, hebu kwanza kidogo niweze kuweka hapa kidogo, sijui kama itawafikia sauti hapa, lakini kuna mambo ya kuchangaza sana ambaye kwanza hapa kuna maneno ambayo yanatamkwa na watu ambao unashindwa, wanaosikiliza hawa watu ni watu waliosuba ama wao watu ni warogi wamewaroga. Unajua kuna mambo ambayo inaweza tokea ujue umerogwa. Hebu kidogo niweze kuwaonyesha kitu fulani hapa. Hapa huyu jamaa anafundisha mambo ambaye ukiyasikiliza
Tena kuongezea 5 basi ya kuwa 27.
For the Lord himself
For the Lord himself
shall descend from heaven with a shout,
shall descend from heaven with a shout,
with the voice of the archangel,
with the voice of the archangel,
and with the trumpet of God.
and with the trumpet of God.
And the dead in Christ shall rise first.
And the dead in Christ shall rise first.
Then we who are
hapa anaelezea habari za kurudi kwa Yesu, jinsi atakavyokuja, lakini kuna maneno nataka uyasikilize atakayetamka.
and remain
Then we who are alive and remain
shall be caught up together with them in the clouds
shall be together with them in the clouds to meet the Lord in the air.
to meet the Lord in the air. And so shall we ever be with the Lord.
And so shall we ever be with the Lord. Announcement.
Nimesikia tangazo kutoka kwa enzi.
So I know each and every word. I know each and every word. They can play around with the microphone here.
Na hivyo basi,
I know each and every word here. Don't play around, please. I beg you, because I'm really fading off right now my strength.
Hawa mabwana nataka kwanza uyasikilize kwanza. Huyu anasema siku ambaye Yesu atarudi, matokeo yatakayotokea, anajua kila kitu, yeye anajua. Ehe.
And he that speaks to you here,
yeye anayezungumza nanyi hapa
he has heard every word
amesikia kila neno
that the archangel will say on that day.
ambalo malaika mkuu atalisema katika hiyo siku,
Even the trumpet of God.
hata tarumbeta ya Bwana.
Now I'll present the way the trumpet will sound for the first time globally on TV.
Sasa nitawasilisha jinsi ambavyo hiyo tarumbeta italia kote kote katika ulimwengu kote kote.
I'll present it for the first time.
Nitaiwasilisha kwa mara ya kwanza.
The trumpet will sound in the sky
Tarumbeta italia katika anga namna hii.
like this.
Sasa hawa watu wote wamekaa wamesikiliza ya kwamba huyu anajua mpaka vile tarubeta italia. Tarubeta italia pepe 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 pepe. Amewadanganya na wamekaa hapa, wamesikiliza urongo. Wakati Mungu anaposema ya kwamba siku hiyo hakuna mtu aijuae isipokuwa Mungu peke yake. Lakini yeye anasema ya kwamba yeye na Mungu ndio wanajua. Wacha nikuwekee. Yeye anasema ya kwamba yeye na Mungu tu ndio wanajua.
Wa
Yeye amesema yeye tu ndiye anajua, Baba na yeye ndio wanajua siku ya kurudi kwa Yesu. Yesu mwenyewe hajui, malaika hawajui. Hebu soma 24:36 Mathayo. Biblia inasema ya kwamba Baba peke yake ndiye anayejua. Yeye naye akaja akasema ya kwamba ni mimi tu na Baba tunajua. Soma.
36 inasema, walakini habari ya siku ile
Ndio. Walakini kwa habari ya siku ile
na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni wala Bwana, ila Baba peke yake.
hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila nani?
Baba peke yake.
Sasa hili andiko na huyu nani anaongea ukweli? Huyu anasema wanaojua ni yeye na Baba. Biblia inasema Baba peke yake. Sasa kati ya Biblia na huyu muongo nani? Na kuna watu bado wanamsikiliza. Kuna watu ambao wana magari zao, ni madokta, ni malecturer, lakini kando na kuwa dokta na lecturer, kwa maneno ya Mungu wanaitwa bububu. Sumun bukumun umun. Yaani mtu anakaa tu anakudanganya anakudanganya, lakini shida ni kwa sababu wewe hata kama ulisoma magazeti ukasoma mavitabu, lakini Biblia haukupata muda wa kusoma. Sasa tunapoenda kumalizia, nataka tuweze kusikiliza video moja yake iko hapa, alafu tuweze kumalizia.
Wa Bwana,
I wanted you to meet him.
nilitaka mkutane naye.
Thank you for carrying. Musichoke. Musichoke.
Asante kwa kubeba, msichoke.
Musichoke, muongeze mtu mmoja pale wasichoke.
Msichoke, muongeze mtu mmoja pale wasichoke.
I tell you,
Nakwambia,
I wanted you to meet the mighty prophet of the Lord.
nilitaka mkutane na nabii mkubwa wa Bwana.
And when the Lord comes to speak with him,
Na wakati anapokuja kunena naye, Bwana anakuja kunena naye.
karibu nikuchape na microphone. When the Lord comes to speak with him,
Wakati Bwana anakuja kunena naye, Baba katika ndoto anapokuja kwake, kila wakati anamuita,
the Father, in the dream, when he comes to him, he always calls him. He calls him, my Lord,
anasema Bwana wangu,
Mungu akija kusema na huyu jamaa, Mungu anakuja anamuita huyu jamaa my Lord. Sasa huyu ndugu, huyu mwanaume ni Lord wa Mungu. Na watu wamekaa wanasikiliza mtu akiwaambia Mungu anamuita my Lord. Unajua hili jina my Lord unapolitumia wewe unakuwa mkubwa, yule anayekuita hilo jina ni mdogo wako. Sasa kama Mungu anamuita Uori my Lord, sasa kati ya Mungu na yeye nani mkubwa? Na baadaye baada ya kujua ya kwamba hii siri yao tunaifichua na ninaifichua tena hadharani kwa mitandao, walienda kwa YouTube wakanifungia. Sasa mimi nawaambia hata mfunge YouTube. Sasa kujeni mfunge Facebook. Njooni mfunge Facebook. Si mlifunga YouTube, na mfungeni YouTube, Facebook. Sasa saa hii siwezi nikaingia live kwa YouTube. Wamefunga hawa mabwana. Sasa hebu tusikilize kitu ya mwisho tunapomalizia.
my Lord, look what they have done.
Bwana wangu, tazama kile ambacho wamefanya.
Upuzi kando. Upuzi kando.
Upuzi kando.
Did you hear what I told you today?
Je, ulisikia kile nilikwambia leo?
Did you understand?
Je, ulielewa?
Okay.
Sawa.
And then he comes and he stands and looks at him from a distance.
Alafu anakuja na anasimama na muangalia kwa umbali.
Then he says, this is the most powerful prophet that I have ever sent.
Kisha anasema, huyu ndiye nabii wa nguvu zaidi ambaye nimewahi kumtuma.
Huyu ndiye nabii wa nguvu zaidi nimewahi kutuma. Huyu ndiye nabii mkubwa zaidi nimewahi kutuma. Haya maneno ni ya uongo, haihitaji uende shule ndio ujue, inahitaji tu usome Biblia ndio ujue. Lakini hawa watu wote wamejaa, wamekosa kujua hiyo ni uongo, kwa sababu ni wengi wasiosoma Biblia. Kama wewe ni miongoni mwao, enda kwa duka nunua Biblia, kama unaye anza kusoma na Mungu atakusaidia. Nafikiri ya kwamba katika mada hii iko na mambo mengi ya kusema, lakini muda hauwezi ukatosha. Nataka niweze kuwafikishia hapo, niwaambie kwamba chukueni Biblia mjisomee. Tunaishi katika nyakati za mwisho ili msije mkadanganyika. Yesu alisema ya kwamba mtu asiwadanganye. Mtu asiwadanganye. Pia na mimi nasema mtu asiwadanganye. Tunaomba.
Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu Kristo, sifa na shukurani ziweze kukurudia Mfalme, kwa sababu wewe ni mwema na unatuwazia mawazo mazuri kwa ajili ya kutuokoa siku hizi za mwisho, ambapo wameweza kuinuka manabii wengi wa uongo. Bwana, wamefuruga akili za watu wako, wamedanganya wengi. Tunaomba Bwana uweze kufungua mlango ili watu wako waweze kusikia ujumbe huu wa mwisho, waweze kujitayarisha kwa ajili ya kuja kwako mara ya pili. Waliodanganywa na manabii hawa, Bwana uweze kuwasaidia, uweze kuwaokoa ili wasije wakapotea tena kupotea milele. Asante kwa sababu umetulinda tangu asubuhi, tumejifundisha mambo mengi ukiwa mlinzi wetu. Bwana, umeweza kujidhihirisha ya kwamba uko pamoja nasi. Ambao wamefuatilia kwa njia ya mtandao, Bwana uwabariki. Kuna wengine ambao wana haja mbalimbali katika siku hizi ambazo Bwana watu hata pesa za kula chakula hawapati. Naomba Bwana uweze kuwafariji, wafungulie milango. Wewe ambao ulipelekea manabii wako chakula wakiwa wamejificha, Bwana haujawahi kubadilika, ni wewe yule jana na leo na hata milele. Bwana uweze kuwatembelea watu wako katika siku hizi ambazo Bwana wamekaa katika hali ambayo hawajui vile watakavyoishi. Bwana wewe uweze kuwa tumaini lao. Kama kuna wale ambao Bwana ni wagonjwa, uweze kuwatembelea, uweze kuwapa uponyaji kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Tunajua ya kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho. Bwana, andaa kanisa lako kwa ajili ya siku yako ya kurudi, ili Bwana wasije wakaagamia na tusije tukaagamia, bali kwa sababu tunakuamini wewe ndiye uliyetuokoa ulipoangikwa msalabani. Tuna imani ya kwamba Bwana unaendelea kutuokoa. Tulinde na ututunze, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
God bless you.